Mushashu. Mchangiaji wetu wa mwisho ni Balozi Dr. Deodorus. No, balozi na Mheshimiwa Mlinga atakuwa wa mwisho.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii. Naomba nianze kwa kutoa pole kwa wana Nkenge na hasa wananchi wa kata Kyaka na kata Kasambya kwa mafuriko makubwa ambayo yametukabili, na mafuriko hayo yakapelekea kuanzisha kambi tatu ili kuwahifadhi wananchi ambao wameshindwa kuendelea kukaa kwenye nyumba zao. Nashukuru mkuu wa wilaya kwa hatua ambazo amezichukua kwa kuanzisha kambi hizo, lakini niombe serikali ichukue hatua pia za kusaidia waathirika kwa sababu mafuriko hayo bado yanaendelea na watu wengi zaidi wataendelea kuingia kwenye kambi, na jambo hili tusipoliangalia linaweza likapelekea hata milipuko ya magonjwa mbalimbali. Nashukuru Red Cross kwa kazi nzuri ambayo wamefanya, na nashukuru pia World Vision kwa jinsi ambavyo wametuunga mkono, wanaendelea kutuunga mkono. Niombe basi na kamati ya kitaifa itusaidie katika eneo hili, kamati ya maafa. Lakini pia Mheshimiwa Spika, nachukua nafasi hii kuwapa pole wanaminziro kwa upepo mkali pamoja na mvua ya mawe iliyosababisha madhara makubwa ya kukausha migomba, kuangusha migomba na mibuni na mambo mengine. Na eneo hilo la Minziro ndo eneo hilo hilo ambapo Mheshimiwa Spika tetemeko la ardhi lilianzia. Kwa hiyo wananchi wako katika masikitiko makubwa. Naomba pia taarifa kamati husika za kitaifa zitusaidie kwa sababu majanga haya ni makubwa. Tunajitahidi kufanya tunaloweza, lakini itakuwa vizuri kupata pia msaada wa kitaifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue nafasi hii kuomba wizara husika itusaidie kumaliza migogoro ya mipaka ya hifadhi zilizo kule, hasa msitu Minziro kule kuna changamoto kati ya vijiji na msitu Minziro. Kuna hifadhi ya Rwasina, Kikuru, Rubale, Munene, Luchwezi pamoja na Kikongoro. Kwa sababu hifadhi hizi zimekuwa zikiongeza mipaka na kuingilia vijiji, jambo ambalo sio la lazima. Mheshimiwa Spika, naomba niseme tu kwa haraka kwamba dunia inatuonaje kwa jinsi tunavyopambana na COVID-19, kwamba ukifungua, nadhani Mheshimiwa Waziri anafahamu hili, ukifungua tovuti ya shirika la utalii duniani linaonyesha kila nchi imechukua hatua zipi. Sasa ukitembelea ile wameweka vigezo 6 ambavyo wanatarajia kila nchi ichukue hatua mbalimbali. Sasa ukitembelea ile tovuti ambayo iko wazi kwa mtu yoyote duniani utagundua kwamba nchi nyingi zilizotuzunguka zimechukua hatua mbalimbali, lakini pia na sisi natambua ziko hatua tulizochukua. Lakini Mheshimiwa Spika, tatizo ni kwamba zile hatua ambazo tumezichukua hatujataarifu shirika hilo ili iweze na sisi kutuweka katika tovuti hiyo. Sasa matokeo yake ni kwamba watalii mbalimbali watakapoanza sasa kutaka kuanza kwenda nchi mbalimbali, wakiangalia Tanzania watakuta kwamba hatujachukua hatua, lakini hatua tumechukua, lakini hatujawasilisha taarifa kwenye taasisi hiyo. Sasa kwa leo nisingependa kuzungumza sana, lakini niseme hivyo vigezo 6. Kigezo cha kwanza ni comprehensive, wanahitaji uoneshe kwenye monetary policy umefanya nini. Ukiangalia majirani zetu wameshachukua hatua tayari. Kwenye fiscal policy unatakiwa uoneshe umefanya nini. Waliotuzunguka wameshachukua hatua mbalimbali. Lakini pia kuna kitu kinaitwa Economic Intelligence Unit, inatakiwa uoneshe umefanya nini. Waliotuzunguka wameshachukua hatua, lakini hatua pekee ambayo Tanzania tumeonyesha tumechukua ni ile ya kufunga mipaka, lakini natambua kwamba ziko na hatua nyingi na nyingine Mheshimiwa Waziri wa Fedha alizizungumza humu. Tatizo ni kwamba taarifa hizi tunazo na tumekaa nazo, hatujawasilisha kwa hizi taasisi, na kwa hivyo tunakuwa tunajifungia bila sababu mbalimbali, na hiyo inaweza ikapelekea tukakosa hata misaada ambayo wenzetu wengine wameanza kuipata. Kwa mfano, tayari Kenya wameshapokea milioni 500 za kusaidia za Kenya shilingi za kusaidia changamoto hiyo, na wenzetu wengine wamepokea shilingi. Uganda kuna nyingine wamepokea leo hii. Sasa Tanzania sijui kama tumeshapokea au hatujapokea, waziri wa fedha atatuambia. Lakini nichukue nafasi hii Mheshimiwa Spika, niseme mambo mawili ambayo lazima tuyafanye tukitaka kunufaika na fedha hizi. Jambo la kwanza, lazima tuwe na comprehensive plan.
Na jambo la pili, lazima tu engage IMF na World Bank. Sasa Mheshimiwa Spika, tunaweza tukachagua kuziacha hizi, lakini mimi sidhani kama kuna sababu ya kuziacha kwa sababu nadhani hizo fedha tunazihitaji. Mheshimiwa Spika, naomba niseme shirika la utalii duniani linasema, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana Dr. Deodorus Kamala, Mheshimiwa Balozi, nakushukuru. Sasa.